Asante sana Baba Askofu kwa kunipa fursa hii adhimu ya kukuuliza swali kwa mara nyingine kwa niaba ya watazamaji wa Wapo TV, wasikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, lakini vile vile wanaofuatilia ukurasa wa Bishop Sylvester Gamanywa pale Facebook, bila kuwasahau wasomaji wa gazeti pendwa kabisa Msema Kweli. Baba Askofu, pasina shaka una jambo la kujivunia mara baada ya kuingia mwezi wa 12 katika mwaka 2022.
Yes, ndio tunaukunja mkeka sasa. Wa 2022 ndio tunaanza kuukunja mkeka sasa.
Naam.
Naam.
Leo ninalo swali kwa niaba ya wote ambao wanafuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja. Baba Askofu, baada ya kumaliza matukio makubwa ya kongamano pamoja na tamasha kubwa la uimbaji na miujiza, umekuja na mkakati wa kutangaza miujiza ya uponyaji. Kuna watu wengi wanahoji kwa nini na wewe umekuja na mtindo wa kutangaza miujiza hadharani
Kwa nini wanahoji?
kwa kile wanachokiona.
Aha, au wanauliza. Maana kuhoji maana yake ni kama umeniajiri vile. Haya, kwa kifupi,
Naam.
miujiza ya uponyaji ni sehemu ya injili ya Kristo aliyoagiza. Tulisoma ujumbe wa Jumapili iliyopita, ishara na miujiza ya Kristo katika Marko 16, 17 mpaka 18. Pale Yesu anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio baada ya injili. Kunaona? Kwa hiyo injili maana yake inafuata nini? Ishara na miujiza. Hiyo ni Yesu Kristo mwenyewe amesema. Lakini kwa kifupi kwenye eneo hilo, vitabu vyote vya Agano Jipya vya Injili 4 na kitabu cha Matendo ya Mitume, vitabu vitano hivyo, vyote hivyo ni matangazo ya ishara na miujiza. Ni vitabu vya matangazo. Umenielewa? Ni vitabu vya matangazo ya ishara na miujiza ya uponyaji. Kwa hiyo injili pasipo miujiza inaitwa injili ya namna nyingine. Lakini kwa sababu ya hao waliouliza labda watakuwa ni watu wanaoangalia kwenye mitandao, jibu zuri kwao ni hili: kutokana na teknolojia ya mawasiliano sasa hivi karne ya 21, tuna fursa ya hii teknolojia kwamba tunaendesha matukio mawili kwa wakati mmoja. Hapa tuko ukumbini, tumejaa tulioko ukumbini, lakini kuna mamilioni ambao wamejumuika na sisi kupitia vyombo vya habari, radio, TV na mitandao yetu ya kijamii. Hao tumeungana nao. Sasa yale Yesu anayofanya hapa ukumbini, nao ni haki yao wayashuhudie. Ndio lazima tuseme, kwa sababu tukibaki sisi kwa sisi huku ndani tutakuwa hatujawatendea haki wale wanaotufuatilia. Kama kuna mtu aliuliza swali hilo kwenye mtandao, je, tungekuwa hatu kwenye mtandao angeuliza swali gani? Si kwa sababu ameona. Sasa kuna wanaotaka sio kuona tu, wanataka kuamini ili nao wapokee hizo ishara na miujiza ya Yesu Kristo. Ndio maana ni mkakati wa kutangaza miujiza, tena ni kuendelea, sio kwa msimu. Haya mengine yalikuwa ni matukio, lakini hii ni endelevu mpaka mwenyewe aje mawinguni. Asante sana.